Kwanza kabisa nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Jambo la pili, nimeomba kuzungumza na wewe. Majina yangu naitwa Peter Mtega. Ni inspekta wa polisi kitengo cha upelelezi. Ninachohitaji unisaidie wewe ni kuhusiana na tukio ambalo linaendelea kwenye mtaa wenu hapa. Swala la ubakaji, mabinti kupotea pamoja na mambo mengine yote ya ukatili wa kijinsia ambayo yanaendelea hapa.
Sasa mimi nakusaidiaje hapo inspector? Yaani wewe ni mpelelezi na mimi tu ni mtu wa mtaani hapa. Nakusaidia vipi hapo?
Tokea nimefika hapa na nikakutafuta wewe, niliamini una uwezo wa kunisaidia hili. Kwa sababu kuna machache ambayo naamini unajua kuhusiana na hili ninalolizungumzia.
Sawa, haina shida. Mimi nimekubaliana na wewe. Lakini ningeomba na mimi kitu kimoja, Inspector. Mimi na mdogo wangu ni mtukutu sana. Yaani saa nyingine anarudi saa 7 za usiku, kuna wakati anarudi asubuhi. Yaani amejiunga na makundi ya ajabu. Naomba unisaidie kumnyoosha huyu mtoto. Na mimi nitakusaidia kwa upande wa mtaani kwangu hapa kuchunguza hayo matukio.
Okay. Mimi nafikiri limefika mahala pake. Haliwezi kunishinda, ila cha muhimu ni wewe ushirikiane na mimi kulifanya hili na tuweze kulikamilisha.
Haya sawa, tutaendelea kuwasiliana basi.
Kitu kingine, hili jambo wewe peke yako ndio unajua kama mimi ni nani. Kwa natamani iendelee kuwa hivi hivi, asijue mtu mwingine yoyote kunihusu kama mimi ni nani.
Afande, hilo ondoa shaka. Yaani kitu ambacho tumeongea mimi na wewe hapa kitabaki hapa pamoja na mimi na wewe. Hilo ondoa shaka kabisa, wala usiwe na wasiwasi.
Tapendeza kama itakuwa hivyo.
Haya, nashukuru.